Poa, inakuwaje mzee?
Bwana, mtetemo haujatetemwa, lakini pia mmetoka sare dhidi ya watani wenu wa jadi Simba. Unazungumzaje kwamba mchezo na ulikuwa katika hali gani?
Kiukweli mashabiki wa Yanga tumeumizwa sana, timu nzima, wachezaji na benchi la ufundi. Tumeumia kwa kweli kwa sababu tumetoa suluhu na timu mbovu, timu yenye wachezaji wazee, timu ambayo kiwango chake ni kidogo sana, kiwango duni, timu ambayo tunaimudu. Tumeweza kupata suluhu ambayo kiukweli imetuumiza, ila sio lengo letu. Lengo letu sisi ni kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hatujapoteza kitu chochote, tunaongoza kwa gap la pointi 13. Hii sio mbaya na tuna uhakika kabisa sisi tunakwenda kuchukua NBC Premier League. Kwa hiyo tumeumia kwa kiasi chake kwa sababu tumetoka suluhu na timu mbovu ya kawaida.
Kwamba Simba ni timu mbovu ya kawaida, imefika katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF, lakini bado mnasema ni timu ya kawaida. Kivipi?
Kakutana na timu gani? Huyo Simba kakutana na timu gani?
Orlando.
Orlando anakutana na Yanga anapigwa 3 ule. Kwa Mkapa anakula 6 ule. Kama huyu si ndo mbabe wake alimfunga hapa. Mbona leo hajafurukuta? Kwa mbavuni yule ambaye aliwasumbua hapa Orlando, nani Bernard Morrison, tumempa kijana mmoja wa Kiluguru mdogo tu, Kibwana Shomari mapafu ya mbwa. Tumemkabidhi bwana huyo. Mbona kakimbia dakika 5 tu kachoma moto, kaenda upande mwingine, kaja Chama. Dakika 6 kakimbia. Kaja Sako, dakika 7 kakimbia. Kaja nani huyu Kibu Dennis. Kacheza leo ana viatu kwa ajili ya Morrison. Kwa ajili ya nani huyu? Kibwana Shomari, hatari yule. Umeona? Kwa hiyo Yanga imekamilika kila idara. Kwa hiyo tuna watu wa kuani, tuna watu wengi kwamba Yasini tunaweza tukamtuma kafanye kazi hii, anaenda kuifanya kama alivyoambiwa. Huyu nani Kibwana naye ndio hivyo. Yaani sasa hivi Yanga jezi zinamwagwa. Goli lile kule uwanja wa mazoezi. Alafu watu wanafanya kukimbilia, atakayewahi ndo anacheza. Ndio Yanga sasa hivi.
Yoyote atakayecheza nyi kwenu
Yoyote atakayeanza, wote wazuri. Sio kama wenzetu unga unga mwana, timu ya kawaida, timu wachezaji wamezeeka. Nao Simba na washauri wabadilishe wachezaji. Hizi aibu wanazozipata kwa kina Polisi, aibu wanazozipata kwa kina Mbeya City, aibu wanazozipata kwa kina Kagera Sugar hazitokwisha. Sisi tulitulia miaka michache sana tukatengeneza timu yetu ambayo tulikubaliana tunatengeneza timu ambayo haitafungwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla. Tumeipata. Hii timu ikienda Champions League, ndugu yangu, hakuna mtu anaingiza goli kwa Yanga kuna dadadeki.